Welcome. Karibu nyumbani.
Nimekawia sana sijakuja huku and kwani your wife anakuanga aje bibi yako?
Karibu, karibu. Ah.
Mbona kuna vitu kwa kila mahali?
Si unajua tu, don't bother.
Ah, surely. Hadi diaper ya mtoto.
Ah, it's my wife. Karibu, karibu.
Well, it's been long.
You good?
I'm good.
Finally umefika. Nataka kurush job. Hiyo story ya bwana yako nitakuja tuongele baadaye, sawa?
Huyu mtu ni mjinga.
Sawa sawa.
But ni sawa, we shall talk.
Make yourself comfortable.
Ah, thank you. I will.
You are in your brother's house.
This is my home.
Bye.
Yes. Mwanamke yani. Hapa hata sipati kitu. Goodness. Oh God. Okay. Acha nitawale. This is my brother's house. Ay. Sasa hizi ni nini huyu alikuwa anakula hapa?
Hi.
Hi, how are you?
Sasa uko aje?
Poa. Niko fiti mama.
Mbona sijambo unakuja?
Hey, yaani unafika tu na maswali, hata huwezi niuliza naendelea aje.
Like nimeshangaa, I was not aware of you coming. Why the briefcase?
Why the long dera?
I mean, I'm just around. I was around.
Hujaenda kazi leo?
Ah.
Nimekuja nimepata nyumba yako ni chafu. Everything is everywhere. Hivi ndio venye mnakaa na brother yangu.
Yeah, si tunakaa tuko poa. Oh, wewe mbona umebeba briefcase? How is
I'm here to stay. This is my brother's house. You don't have any right to ask me.
I know. I know it's your brother. What about your house?
What about my house?
Your husband?
Why are we talking about my husband with you?
Because why have you come to stay here?
Because this is my brother's house. Hii ni nyumba ya brother yangu. Da.
I know it's your brother's house, but you are a married woman.
So what?
Why can't you stay at your home, at your house?
Because hapa ni kwa brother yangu na naweza kuja anytime.
Hatunakuja kuniambia nimepata nyumba ni chafu, nimepata na wewe umefukuzwa kwako.
Ilikuwa chafu by the way. Kwani mnakaa aje? Nani amekwambia nimefukuza kwangu?
Mbona umekuja kustay hapa?
Nimekuja tu kukaa kwa brother yangu. Is that a problem? Mtoto ako wapi?
Anacheza.
Ha! Mtoto wa 1 year anacheza bila wewe.
Anacheza. Wewe mbona hujazo? Wewe uko na wangapi?
So much for being a wife. Me, I'm still very young, Caesar size.
Siwezi elewa.
Siwezi elewa nini?
Huwezi elewa hii mambo.
Nini hiyo?
Bado unataka kuwa young, unataka kuwa hutazaa sahi, and time is going and you are here, you have come to stay at your brother's home. Hii nyumba ni room moja.
So what?
Na unataka kuishi hapa. Unataka kuishi aje?
Nitaishi hapa, hapa ni kwa brother yangu.
Mbona usiishi kwako?
Mbona niishi kwangu na brother yangu ako na nyumba?
Like it's a one room.
So what?
Utakuwa unalala
Hapo nitakuwa nalala na nyinyi?
kwa bed.
Of course. Ama wewe utakuwa unakuja unalala kwa kiti, mimi nalala na brother yangu hapo.
We.
Kuna nini kwa fridge yako?
We.
Tukule.
Mungu wangu.
Ujai acha attitude. Why do you hate me by the way?
See attitude like me.
Uko na attitude mbaya.
It's not like I hate you. You are my sister-in-law.
But
But you are married.
automatically you should just love me.
You are married.
What has my marriage got to do with me coming to see my brother?
Utakujaje kuishi kwa brother yako shwari room moja?
But ni kwa brother yangu. That is my blood.
Si ungeenda nyumbani alafu mkutanie ushago.
My blood.
Hapa ni town.
Whatever.
Mwanamke mzima tuna metoka kwa bwana yake anakuja kwa Aki familia iko funny, hata sijui niliolekea familia gani.
Hey, babe.
Brother!
Hey. Hey, mama.
Eh?
Hi. Nini mbaya?
Sasa mbona unakasirika, umekunja sura?
I brought something.
Mbona hukuniambia huyo anakuja?
Oh. Umetuletea nini?
Eh?
Mbona hukuniambia huyo anakuja?
Such a good brother.
Wow, my sister.
Ah, hata njaa ilikuwa imeni bro.
Oh, mbaya.
Just one room.
Ricky. Ricky. Ricky.
Yes, mama.
Ulijuaje njaa inaniuma?
I figured out unataka chai.
I wanted to eat something but bibi yako si ameniweka hapa na maneno.
Why? What's going on? What is it?
Hey, woman, you can talk. Your wife can talk.
What is it? What is it? What is it?
Ati sasa ananiambia nimekuja kufanya nini kwako? Ananiuliza ati nimekuja aje kuishi kwako.
Mama, she's my sister.
Ati hii ni room moja.
I'm just asking.
She's my sister.
She's a married woman. Amebeba the briefcase. Amesema she's not going tomorrow, nor tomorrow but one.
Oh, okay. Yeah, babe. She'll be staying with us for a few days.
Mbona hukuniambia?
Weeks, months.
Ah.
Okay, na mtu kama huyu ni mtu mwenye anataka kuenda kutoka hapa kweli sahi.
Sawa, but ako nyumbani, you know. She's family, so siwezi.
Babe, nyumbani ni ushago, hapa ni town. This one room house. Unataka tuishi na mtu mzima tu.
Mahali anaishi na hapa ni close. So I figured out at least for some few days akae hapa, then tutafikiria mambo ya home.
Why did you figure out alone? Why didn't you ask me?
She's my sister.
Is this not our house?
Si sister yako alikuwa hapa last month. Did I complain?
Okay, hii si house yetu tena, ni yako.
Sisi ngoja, si sister yako alikuwa hapa last month.
Mbona huku niuliza?
Did I complain? She's family. What is it sasa?
Mi sina shida na ati she's family.
Sister yake alikuwa hapa last month.
Sina shida with being a
Eh.
Alafu why are you having a problem with me coming to stay here?
sister. But mimi I told you earlier.
Tulia, eh?
Si I told you earlier kwamba sister yangu anakuja ndio plan.
Si sister yako alikuwa hapa last month.
Bro, I told you that your wife is toxic.
But si nilikuwa nimekuambia mapema.
Very toxic.
Sis, tulia kwanza.
But she's toxic.
Sawa, tulia.
Ati sawa.
Mama, she's family, just few days.
Mimi, okay, that's not my problem.
Okay. This is what is happening.
Listen.
Sawa. This is what is happening. Amekosana na hazi wake and
Mbona unamwambia stori zangu? Bro.
And I knew ndio msichana na mdomo yake mrefu hata hawezi kaa kwa
sawa,
Na wewe
plan.
sawa.
usiniongeleshe hivyo.
Can you please cool down?
Hey, sasa hapa kwangu ndo anataka kuja kuniharibia nyumba yangu.
Sis. Sis, usiongee,
Okay, ashavunja ya kwake.
Nyumba gani?
tulia.
Nyumba ya brother
Ashavunja ya
Sawa,
yangu.
kwake, sasa anakuja kwa mimi.
sawa, sawa, sawa.
Hata wakati sister yangu alikuwa anakuja, nilikuambia tu mapema, tukaplan, tukajipanga, akakuja akakaa hizo 3 days zake akaenda.
Najua uliniambia.
But now this one amekuja hadi na briefcase na hana haraka na
Don't call her this one. Surely, mbona unamuita hivyo?
Bro, I told you, you married wrong.
Don't call her. At least even if you feel like
You married wrong. This one, you cannot be a wife.
wewe uliolewa right, why are you here?
Wewe kwenda, wacha niende nipike chai.
sis, enda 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 pika chai, enda pika chai.
Aliolewa right na amefukuzwa.
Kwendeni huko.
Muone kiuno kama ya nini?
Sikia.
Hadi amefukuzwa kwake.
Sikia.
Amefukuzwa kwa bwanake alafu unakuja.
Babe, susikie.
No, I want to.
Sawa, susikie. Sikia. Ako na issues na hazi wake, sawa. So I figured out like tumweke hapa for few days and then I'll sort out issue yake na hazi wake. Yeah, I'll talk to the husband. Hakai sana.
Babe, una understand sana sister yako venye yako.
Yeah, she's dramatic, najua.
I'm very sure hata unajua kwa nini amefukuzwa kwa bwana yake.
I know.
Alafu unataka akuja akae hapa.
Sasa ulikuwa unataka nimweke wapi? Surely.
Wewe hutaki si tukae na amani.
Ngoja pali wanakaa. Na I can control her. I've been controlling her. Yes. Pali wanakaa na mahali tunakaa na home which is closer. Si ni hapa?
Sasa if you can control her, mbona sika?
Ni few days tu, ni few days.
Ah, babe, hapana. No, no, no.
I know you guys from the beginning hamjai patana.
Hatupatani juu mimi sipendi mtu dramatic mimi.
Sawa, sawa, fine. Sawa, I understand, but it's just for few days.
Hapana, mimi hizo few days zenyewe where should I stay? Hizo few days. Juu unaona vizuri mimi na msichana hatuwezi kaa room moja.
Sasa unataka aje?
Just make a choice.
Surely, Mama, I don't want this to end.
Yeah, make a choice.
I don't want this to end in.
Niwachie tu nyumba mkae na sister yako.
Sitaki iende kwa Samuel. Sitaki iharibike.
Niwachie tu nyumba mkae na sister yako, mimi niende kwa mama.
Please.
Juu mimi surely head yangu is filled already. Sitaki hizi ma stress mimi za kung'ang'ana na mwanamke mzima mwenye ako na kwake hapa.
Right now unafaa utulie because you are expecting a child, so unafaa utulie, hata kuwa dramatic. I understand you are pregnant.
I understand juu the few minutes that she has been here already my pressure imeshoot. So niambie mi, should I stay here and die because your sister amekuja?
Ni few days.
Hizo nimekwambia the few hours zenye amekuwa hapa. Umeniona?
So mama, you can't.
Are you seeing me? We can't sit at the same space with your sister.
Why and I always host your family members?
I know, but this one, you know, we don't. Mimi tufanye hivi. Mimi wacha niende kwa mama, ile siku ndapoa, ile siku ataenda utaniambia nirudi babe.
Sasa unataka aje?
Mimi siwezi kaa hapa. Make a choice, like choose ukae na yeye ama why can't you take her home?
You are my wife, she's my sister. I love you both. You are my wife, she's my sister.
Why can't you take her home?
Home ndio na try to figure out for the few days ako hapa ndio ni make that decision. You are my wife, she's my sister. I love you both. Sisi live na pamoja. What is it? Sawa, okay, what do you want? What do you want? Mama, I'm talking to you. What do you want?
You asking me what I want and you already know what I want. And inside me, I already know who you will choose. So what do I do?
You know family comes first.
Mm.
Guza ni sister yangu. Fine. I'll go with her. Choose her. She's family.
So I'm not family.
So to get cool off huko, I'll come back. Because umeniambia ni choose and I can't abandon her. She's my sister, she's my blood.
So I'm not your family.
You're my wife, yes, but I can't chase my sister.
I'm not asking you to chase her. I'm telling you to send her home.
So umekataa kuelewa, so what do you want me to do?
Mi sijakataa kuelewa, babe. Nimekuambia mwambie aende nyumbani.
Haezi enda na ndio amefika tu some few minutes ago, some few hours ago.
Sio afadhali uniambie basi ataenda kesho or something. You know you're not saying that.
I can't promise tomorrow. Siwezi promise kesho. Siwezi.
Basi endeni tu nyumbani.
You serious?
Aende juu mimi sasa mimi na hii condition niko nayo sitaki stress, babe.
I rest my case. Bye, we'll talk. When things will be okay.
Nilijua tu atachoose sister yake. Mabwana wengine yake. Mungu tusaidie tukuwe ati tuna make right choices yake we. Acha tu waende wakakule mahindi huko. Sasa hii room moja kanyumba kadogo aka tulikuwa tung'ang'ane kukaa ndani hadi saa ngapi? Ah. Na venye amekuja kuharibu haribu vitu zangu hapa. Ati ni vitu za brother yake. Angejua hata pesa yenye brother yake ametoa kununua hizi vitu hata it's not even a half. Watu wasichana wengine. It's okay.